Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Basi Simba Queens wameangukia pua baada ya kupoteza kwa JKT Queens kwa jumla magoli 2-1. Mimi niko na Mandala wa Simba Sports Club.
Niambie.
Nimemkuta analia hapa. Ngoja nianzie hapa ndugu yangu, pole.
Yaani mimi nilie jamani kweli. Sisi tumekuja beach kuenjoy leo. Leo Jumapili tumekuja na mashemeji zenu ma beautiful. Yeah. Tumekuja, si unajua? Tumekuja. Baby yupo hapo, cameraman.
Unamuona baby wake lakini?
Wa, cameraman, muonyesheni baby wangu. Ndio shabiki pekee naomiliki mwanamke mzuri. Yeah, no problem. No doubt.
Umeona sasa huko mgongoni?
Yeah. Hawa wananongwa.
Wewe tunajua mama mshangazi kaniacha nyumbani kwao.
Hawa wananongwa. Hawa nisikilize. Hawa wananongwa waache. Tushazoea wanongwa. Na tunajua msimu wana pila lao pila vieta. Ile vieta kindege. Pila lao kindege. Ile vieta ni fyu. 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 Fyu ndio pila lao.
Bwana, tugusie hapa bwana, chuma 2-1 dhidi ya JKT Queens. Umezishuhudia za namna gani kwanza?
Kwanza JKT ni timu nzuri. Ukiongelea katika upande wa wanawake, ukiambiwa leo utaje klabu bora ya wanawake, lazima uhitaje JKT. Hizi Simba na Yanga wanategemea tu majina ya timu zao hizi, jina la ukubwa wa Simba na jina la ukubwa wa Yanga. Lakini ukiongelea katika timu, JKT wana timu nzuri. Hata ukifuatilia rekodi, JKT ni wazuri kwa sababu gani? Sisi tuseme labda timu ya jeshi inawezekana kutokana na mazoezi, sisi tuongelee nini? Wapo bora uwanjani. Wanacheza mpira unaona kabisa, yani hawa JKT mimi naamini hawa waeke na ile Yanga yenyewe ya kina nani Doumbia. Inawezekana Yanga wakafa. Hii JKT ya kike.
Nahisi Mandala umekula makande.
Narudia, nisikize no, naomba.
Leo nahisi Mandala umekula makande leo.
Jamani, ni huru, kuna uhuru wa kuongea. Kuna uhuru jamani wa kuongea, naomba nilindwe. Hii JKT jamani, hii JKT ninavyoiona mimi hii ya kike.
Nakwambia na leo na wewe leo.
Kwa mpira wanaocheza uwaeke na Yanga kina Doumbia, Yanga wanakufa. Timu inacheza vizuri, ina press. Mimi nimeona hapa game kipindi tunacheza, niliwaambia mashabiki zangu wa Simba, leo tumekuja tu kuangalia kama tumekuja beach. Tusitegemee ushindi kwa JKT jinsi wanavyocheza. Ni timu nzuri inacheza vizuri, ina process, ina block, ina kila kitu. Sasa hii timu ya kuidharau ni timu nzuri. Kwa hiyo kama sisi mashabiki wa Simba tuna timu yetu ile timu yetu ambayo tunaipenda yenyewe timu yetu. Alafu tunaiapa, si ndio? Kwa hiyo hii timu yetu ya kujifariji pia tumekuja pia timu yetu. Pia kama tunajifariji sasa.
Sio kujifariji, sema timu yetu tumesajili.
Wewe sikiliza.
Tumesajili wachezaji nyie.
Hivi kwa akili yako ndio ingekuwepo ile Simba imefungwa leo goli 1 2-1. Kuna mtu angekaa hapa mimi ungenioje hapa?
Lazima ujibu sababu
Wewe ungenishika mimi. Nijibu ungenishika. Wewe ungenishika mimi.
Ungeanza kupapaja.
Wewe ungenishikia hapo ungeniona wapi kwanza? Usinge ungeniona. Lakini hapa tumekuja ile ya yenyewe ya matatu ile.
Simba ipi hiyo ya Pontevi?
Ile ya mtaalamu ile ya mzee wa mzee transformation pass. Wewe ukienda Bunju huko zinapiga ile tengu la trade football. Wewe unajua hayo mambo.
Bwana, mimi nimemwona Foil hapa kapita Romain Folz.
Kwanza sisi tunashukuru mashabiki wa Simba. Dua letu Mungu kalipokea. Wana Simba wote dua letu kwamba yule Folz asiondoke. Tumeomba sana, kama mimi nimefunga na kusali, nimelala makanisani kote, nimeabudu Folz asiondoke. Mungu si Asumani, Mungu apokea dua letu na bwana Folz kuondoka Yanga amemkumbatia. Na hakuna kitu kizuri kama timu pinzani kikumbatia ugonjwa. Kwa sababu ugonjwa unaonekana wazi, unaonekana wao wanalikumbatia donda. Ila siwezi kuwashangaa Yanga kwa sababu kinachotokea Yanga wana haya, yani wana aibu usoni. Wanatamani wamuache, lakini wanaanzaje?
Hatumuachi.
Yaani wanatamani wamuache. Wanafikiria wataanzia wapi, wamwache wapi yule bwana Folz. Kwa hiyo ndio anayenga, anamtaka au hatumtaki. Ukienda mashabiki wa Mbeya hatumtaki, huku anamtaka. Huku sisi dua letu limetimia, bwana Folz kabaki. Kwa hiyo tutarajie kuangalia pira ile vieta kindege kile. Pasi vieta zile zinazopaa zile. Vu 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 ndio tutarajie msimu huu. Kwa sababu unaweza kusema mimi naibeza Yanga, mimi Yanga sibezi. Yanga mchezaji mwenye quality ni mmoja tu, Pacome peke yake. Yanga nzima. Na yule bwana siku akiamka vizuri, akishikwa vizuri ndevu, anakuwa hatari.
Cheza dakika 90 Ivory Coast.
Nakwambiaje, Pacome akishikwa vizuri ndevu, akiamka vizuri uwanjani, hatari. Ndio Yanga anakuwa na uhai. Pacome akiamka vibaya, Yanga anakosa uhai. Mimi nakwambia, hata kutoa sare na Mbeya City, Pacome hajaamka vizuri ile siku. Yaani tunapoongelea Yanga nzima, mchezaji mwenye uhai ni mmoja. Hawezi kumzungumza Dombi hapa. Yaani Yanga amesajili wachezaji wabovu kabisa, narudia kila siku ikauli. Yanga amesajili ambao hawana hata ball balance. Yaani mchezaji anashindwa Yaani akikaa uwanjani mfano mpira ukipigwa, mfano mchezaji kapata pasi, anashindwa kubalance hata mpira. Haya, yeye mchezaji aanzie wapi? Wachezaji wabovu wabovu, very poor player performance. Yanga wana wachezaji wabovu, yani wabovu, na asikitikia na waonea hata huruma.
Walitoa sare dhidi ya TRA.
Nisikilize, Yanga msimu huu, narudia, siwatukani. Huu msimu huu wasitarajie msimu ujao Yanga wakapanda ndege kwenda kucheza michuano ya kafu. Hawatoweza kamwe. Kwa kikosi kile cha Yanga wasitarajie kupanda ndege eti kwenda kucheza michuano ya kafu. Msimu ujao Yanga anamaliza nafasi ya 9 kwenye ligi kuu.
Msimu ujao?
Yanga anamaliza nafasi ya 9. Mapema, hii si mapema.
Yaani wewe
Yanga kapoteza pointi ngapi? Sio nabisha, kapoteza pointi ngapi Yanga? Pointi 2.
Wewe umecheza na nani?
Nani mimi? Na timu za ligi kuu. Si ligi kuu?
Na nani umecheza naye?
Timu za ligi kuu. Kwani si ligi kuu kuna timu? Ya nini nitaje wale hajui? Nitaje majina ya nini? Yanga anacheza timu za ligi kuu, kacheza michezo miwili. No, no. Yanga anacheza michezo miwili, Simba michezo miwili. Katika michezo miwili Yanga kapoteza pointi 2, Simba akakusanya pointi 6.
Shida Mandala, unatukana mtu wakati kabla hujavuka.
Sasa mimi kwa kuangalia hii Simba, nisikilize.
Wewe umeanzia nyuma.
Hii Simba unavyoiona kwa mfano, jinsi unavyoiangalia Simba. Simba ya Morris Ibrahim, unaanzaje kuifunga? Yaani unaanzia wapi? Yaani utatokea wapi kwa Simba? Simba ya matatu. Mjomba na matatu utaanzia wapi? Alafu ana mambo mengi, anavaa vipensi. Kuna mazoezi anatulia hivi. Alafu kashambi wachezaji, sikilizeni wachezaji. Simba kubwa kuliko wachezaji. Yaani neno la kwanza kwambia, Simba kubwa kuliko wachezaji. Mchezaji wote anacheza anaonyesha, anaponyesha kiwango. Huu msimu Simba huu msimu ichukue Yanga, ichukue nini Singida, ichukue Azam, wachukue wachezaji watano watano waunganishe wale, alafu avaje za taifa tukutane kwa Mkapa. Atoki mtu. Yanga wachezaji watano, Azam wachezaji watano, Singida wachezaji watano, waungane tukutane kwa Mkapa pale. Na wavaje za taifa atoki mtu. Kwa sababu ukiangalia Simba wachezaji wake wengi moja moja kwa chambua, wachezaji wana uwezo mkubwa, wana high ability velocity. High ability velocity. Mchezaji ana uwezo wa kupanda na kushuka, wanatoa pasi za uhakika. Ukiona mchezaji wana zile kwa hiyo tunasema feeling football. Wachezaji wana feeling football. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kuchukua ubingwa muda wote, tunaweza kufanya vizuri kimataifa. Hawezi kufananisha na wachezaji ambao wamekotokotwa, wachezaji wa mafungu. Yanga msimu huu wamekotokota wachezaji mafungu, wamechukua wamewaweka. Hawezi kushindana na sisi.
Bwana, nimesikia taarifa za kumhusu kocha Pantev. Anasema ya kwamba wachezaji 30 ndani ya Simba Sports Club anawaona ni wengi. Kwa hiyo ndani ya dirisha dogo kuna baadhi ya wachezaji wanabidi wengine kama itawezekana watolewe kwa mkopo.
Kwanza yule sio kocha, yule ni meneja. Unakijua kitu na kuweka sawa. Simba yule sio kocha, cheo chake ni meneja. Kama unavyoona Man City, Man City hakuna kocha, kuna meneja. Baba, Ulaya huko. Ukienda pale Arsenal hamna kocha, kuna meneja. Sisi tuna asili ya uzungu. Na taarifa labda nikupe exclusive kabla kujibu jina swali lako. Simba tumepewa mwaliko kwenda kucheza UEFA. Kwa hiyo ndio maana Simba tumebadilisha program, kocha kumweka kwenye cheo cha nini? Cha umeneja. Kule uruhusiwi kwenda na timu afu kuwa na kocha. Lazima uwe na cheo cha nini? Cha umeneja, si ndio? Kwa hiyo huyu Pantev kaangalia kikosi cha Simba, ka analyze, kafanya research, akatoa tu ushauri, akutoa kwamba eti ni lazima, akatoa ushauri kwamba wachezaji ni wengi, kama inawezekana kwa wachezaji tuwapunguze, wasio kwa na faida. Ni ombi katoka kwa viongozi. Kwa hiyo viongozi kuna mawili, anaweza akakubali au akakataa. Uzuri, mimi nachoshukuru klabu yangu ya Simba msimu huu, tumejua kila mtu kumpa play part yake. Si uwanja tungeucheza wa KMC sisi shehe. Lakini kaja hapa meneja kafanya analyze katika uwanja, Bwana Pantev kauchunguza uwanja, kaufanyia research, factorize, kagundua kwamba uwanja ni mdogo, wachezaji kuja kucheza hapa viwango vyao vitakufa. Ndio maana tumeweza kuchagua uwanja wapi wa JKT, uwanja mkubwa wenye mapana. Kwa hiyo mimi naelewa Simba anachokifanya msimu huu. Kwa hiyo wana Simba nawahakikishia msimu huu ndio msimu wa matunda. Vile vilio vya miaka 4 kwisha. Vilio kwisha. Vilio kwisha. Yanga wasisubutu. Narudia, Yanga wasisubutu kukutana na Simba klabu bingwa.
Yanga
Wasije kujaribu, wasije kusubutu, wakutane na mnyama Simba Sport Club ndani ya klabu bingwa.
mara pap kundi moja.
Simba klabu bingwa inabadilika, inakuwa sio Simba.
Anakuwa nani paka?
Simba inabadilika kule, inakuwa hatari.
Anakuwa nani sasa kama sio Simba?
Msikilize Ibenge. Ibenge alishasema Simba hata iwe mbovu vipi klabu bingwa anabadilika. Na sisi msimu huu dua letu Yanga sitoke mapema, tukutane naye klabu bingwa makundi, kokote tukutane naye.
Inshallah, shukrani sana.
Nashukuru shehe. Hatufanye dua kidogo.
Inshallah tufanye dua.
Dua kidogo.
Au tasbih. Kupe tasbih ufanye.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.